إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول جل جلاله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. أحبابي الكرام، ni fursa dhahabia kwangu mimi kupata kuzungumza nanyi katika Masjid Nur King'orani. Ama mada yetu ya leo insha Allah taala tutazungumza kuhusu Waislamu na amani. Tumechagua mada teule hii kwa masala ambayo kwamba yanakabili taifa letu wakati huu wa sasa. Ni lipi jukumu la Waislamu katika kueneza na kuishajiisha amani nchini Kenya? Raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabla khurujihi ila Hudaybiyah ka'annahu wa ashabihi qad dakhalu Makkah. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaota ndoto ya kuwa yake yeye na ashabi zake ridwanullahi ta'ala alayhim Hakika wameingia Makka. Qad dakhalu Makka aminina wa qad halaqu wa qasaru, na wameingia Makka kwa hali ya amani, na hakika wakanyoa na wakapunguza. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa shauku njema aliyokuwa nayo yeye kwenda Makka na kuingia ndani yake kwa njia ya amani, ikampelekea yeye kuwaeleza ashabi zake ridwanullahi alayhi. Ili nalo likawa ni bishara na ni bashasha kwa ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Lakini Waislamu, falamma taakhara dhalika, pindi lilipochelewa hilo la Waislamu kutoka Madina na kuingia mji wa Makka kwa hali ya amani, baadhi ya masahaba akiwemo Abdullah ibn Ubay na Abdullah ibn Nufay na wengineo wakasema, wallahi ma khalaqna ma halaqna wala qasarna wala ra'ayna almasjid alharami, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hatuja nyoa nywele, hatujapunguza nywele na wala hatujaingia msikiti wa haramu. Ndiyo sababu nuzul ya zile aya za Suratul Fath, aya ya 27 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamueleza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuwabainisha na kuwatoa shaka na ndoto ya mtume ashabi zake ridwanullahi alayhi. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq latadkhulunna al-masjida al-harama in sha'a Allahu aminin muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafuna fa'alima ma lam ta'lamu faja'ala min duni dhalika fathan qariba. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, hakika amesadikisha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake ndoto kuwa ni ya kweli. Latadkhulunna almasjida alharama in shaa Allahu aminin, mutakuwa ni wenye kuingia msikiti wa haram Makka akipenda Mwenyezi Mungu kwa hali iliyo ya amani. Na hivi ndivyo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ashabi zake radhiallahu ta'ala anhum walipoingia Makka kwa njia iliyo ya amani. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kachuana na ashabi zake radhiallahu anhum wa ardahum ndani ya mkataba ukaitwa ni mkataba wa Hudaybiyah. Waislamu na makafiri wa Kikureish wanaandikishiana makubaliano. Wallahi, Uislamu ni dini ambayo kwamba unakubali uwiano. Hakika ndugu yangu, dini hii ni dini ambayo kwamba inapinga vikali vita na umwagikaji wa damu, bali unaruhusu wanadamu wao kwa wao kukaa chini na kuelewana ili amani ipate kutanda. Tazama namna gani Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyojinyenyekeza kwa maslahi ya umma kupata amani. Amekaa mwandishi wake mkuu ni Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, mkabala na makafiri wa Quraysh, baadhi yao wanaandikishiana mkataba. Ali bin Abi Talib anaanza kusema bismillahir rahmanir rahim, mara anazuiwa mkono, anaambia bismillah tunakubali, ila arrahmani arrahim sisi hiyo hatuitambui. Ni jawabu alilopata na mmoja wa Makureishi kwa zama hizo. Anaandika tena min Muhammad Rasulullah, anaambiwa sikiliza, hakika sisi Muhammad tunamtambua, lakini Rasulullah hatuitambui hiyo. Futa Arrahmani Arrahim haikutambulika, Muhammad Rasulullah vile vile hawaitambui makafiri hao wa Quraysh. Anaambiwa hiyo pia nao vile vile futa. Anasema la astati'u dhalik, mimi siwezi. Kipenzi chake, kipenzi chetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamshurutisha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, anamwambia futa. Anasema kaifa amsa, vipi nifute? Wa anta rasulullah, ilhali wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. La astati'u ya Rasulullah, mimi siwezi kufuta ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam anachukua jukumu yeye, anafuta kile kipengee cha Rasulullah. Iweje afanye hivi ilhali Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, inakuwaje awe anakubali kuwa Rasulullah ifutwe? Anakubali Rasulullah ifutwe mbele ya wale makufar kwa maslaha ya kuleta upatano ili amani iwe. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam vile pindi alipoianzisha da'wa kisiri Makka, na Waislamu wakawa wanapata tabu, wanateswa, wanapigwa, wanauliwa, wanadhulumiwa, wanafanyiwa kila aina ya ubaya. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawashauri ashabi zake, anawaambia safirini, tokeni Makka kwa usalama wenu, tokeni Makka kwa amani kwenu, nendeni nchi iitwayo Habasha. Hunaka kuna Malik ambaye kwamba hadhulumiwi mtu kitu kwake yeye. Waislamu wanatoka Makka, wanagura, wanakwenda Habasha, hivi sasa inaitwa Ethiopia, kwa minajili ya wao kuwa wanaitafuta amani. Ikhwata al-iman, hakika Uislamu, al-Islamu dinul insaniyya, Uislamu ni dini ya kibinadamu. Na kwa Uislamu ni dini ya kibinadamu, miongoni mwa masala ambayo kwamba yanaweka dhahir shair, yanabainisha saraha raha kuwa Uislamu ni dini ya amani, ni ile hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo kwamba Mtume anasema, rehma na amani zimshukie, sibabi muslimin fusuqun wa qitaluhu kufrun. Muislamu kumuudhi Muislamu mwenzake ni upotefu na kumuua ni ukafiri. Katika maana am ya hadithi hii inamaanisha kwamba sio Muislamu kumuua Muislamu mwenzake peke yake ni ukafiri, bali Muislamu kumuua hata asiyekuwa Muislamu ni ukafiri. Na hiyo Uislamu, hadithi hii inapatiwa nguvu kimaelezo ya maana yangu niliyoeleza katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, Suratul Maida, tizama aya 32. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anaeleza maneno haya, yaqulu subhanahu, min ajli dhalik katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Allah subhanahu anaeleza kile alichokiandika na alichokihukumu. Anasema min ajli dhalik, kwa ajili ya hiyo, katabna ala bani Israil, tumeandika, tumeshapitisha kwa wana wa Israeli. Na ulama tafasiri wanakubaliana ya kwamba Bani Israili inayokusudiwa hapa sio wana wa Israeli tu, Wanadamu wote vile vile kwa ujumla, sawia na ile aya sura Al-Baqara pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya bani Israil udhkuru ni'mata Allahi allati an'amta alaykum. Bani Israili ile na Bani Israili hii ina maana sawa, sio Bani Israili peke yake, bali wanadamu, the entire humanity, wanadamu wote ulimwengu mzima kwa ujumla. Allah anazungumza maneno annahu, ya kwamba man qatala nafsan, mwenye kuiua nafsi moja, bighairi nafsi, pasi na sababu yoyote ya kisheria na ya halali, au fasadin fil ardh, ama akawa ni mwenye kuleta uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia. Uzito wa kitendo hiki, adhabu ya kitendo hiki ni kana kwamba ameua ulimwengu ama walimwengu wote, ulimwengu wote. Waman ahyaha, na mwenye kuuisha na mwenye kutetea nafsi moja na mwenye kulinda nafsi moja ibakie kuwa hai isife, na mwenye kuhakikisha ya kwamba mwanadamu amwagi damu na kufariki hata kama ni mmoja, fakaannama ahya nnasa jamia, basi ni kana kwamba amehuisha walimwengu wote, ulimwengu mzima. Yaqulu Mujahid rahimahullah, mmoja wa ulama wa tafasiri aitwaye Mujahid, anasema maneno haya kuieleza aya hii ama kipenge hiki cha aya, waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia, na mwenye kutetea nafsi moja isife, basi ni kana kwamba katetea walimwengu wote. Anasema, anaeleza ya kwamba maana yake hii kiufahamu na uelezo wake yeye Mujahid, man lam yaktul ahada faqad ahya nnasa minha, yule ambaye kwamba hatoua yeyote yule, yule Mkenya ambaye kwamba hatomuua Mkenya mwenzake yeyote, yule Muislamu ambaye kwamba atakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yoyote yule miongoni mwa wanadamu kuchunga aya hii ya Mwenyezi Mungu na kupata fadhila za kuisha walimwengu wote, hathubutu na anachunga na anakuisha uhai wa mwanadamu mmoja. Wapenzi wa Uislamu, hakika linakuwa ni jambo la kustaajabisha kwa baadhi ya Waislamu hivi sasa, kwa Muislamu kuchukua jukumu la kutetea uhai wa mtu asiyekuwa Muislamu, na hii inatokana na ufahamu finyu na kukosa kujikomaza katika kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwangalie Khalilullah Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, katika wanadamu na katika wanadamu katika ulimwengu huu, mwanadamu ambaye kwamba katangazwa ndani ya Qur'an kuwa yeye ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala ni Ibrahim Khalilullah. Allah anasema ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, na amemchukua Mwenyezi Mungu Ibrahim na kumfanya kipenzi. Siku miongoni mwa siku anatembewa na mmoja wa wanadamu, anamtembelea anaabudu jua, yaani Mungu wake yeye ni jua. Anamtembelea mtume wa Mwenyezi Mungu, ana njaa, na wenyewe anasema kuwa njaa ni mwanamume, mwanadamu bila kula anaweza kufa. Anaomba chakula kwa mtume huyo, pakosa msaada wa chakula. Papo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arsala Allahu Jibril ila Ibrahim alayhi salatu wassalam, amemtuma Mwenyezi Mungu Jibril alayhi salam moja kwa moja mutlaqan, ende kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, anamwambia ya Ibrahim, ewe Ibrahim, hakika Mwenyezi Mungu anakulaumu kwa kitendo cha kumnyima muabudu jua chakula. Likamshtusha hili Uislamu, akachanganyikiwa, akaacha yake nyumbani, gumosi gupili, akawa anamkimbilia yule muabudu jua. Naye mwabudu jua kwa kumwona kuwa anafuatwa na yule aliyemnyima chakula akaogopa, Kama mimi mwabudu jua na nyuma chakula na ananifuata tena, ana lipi la kunidhalilisha tena lingine mtu huyu? Akawa anamkimbia. Ikawa ni makimbizano sasa, wanakimbizana wawili hawa. Ibrahim alayhi salam, naomba ewe ndugu yangu simama, nisikilize maneno yangu na habari nitaka nikupe, samahani sana, niwie radhi. Yule akasimama akashangaa, tena samahani tena, kulikoni? Anasema hakika Mungu wangu mimi ananilaumu kwa kitendo cha kunyima wewe chakula. Twende tukafanyie maandalizi yako wewe ili upate kula chakula. Si Muislamu anaabudu jua, ananyenyekewa ili afanyiwe ikramu ya chakula, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala, Mungu wa kweli, Mungu wa hakika, anatambua na anawahusia Waislamu wawakirimu, wawafanyie wema na wawafanyie uzuri wale wasiokuwa Waislamu. Na hili Allah subhanahu wa ta'ala analibainisha wazi Suratul Mumtahina. Tizama sura hii aya 8. Allah subhanahu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. La yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. La bada Allahu biharfi an-nahiya, Allah anatangulia kwa herufi ya kukataza. La yanhaakum Allah, hajawakatazeni nyie Waislamu Mwenyezi Mungu, anil ladhina la yuqatilukum fi din, juu ya wale ambao kwamba hawawapigani nyinyi vita katika dini yenu, hawazuii msiswali, hawazuii msifunge Ramadhani, hawazuii msende kuhiji Maka, hawazuii msifanye khairati yoyote lillah, hawazuii. Walam yukhrijukum min diyari, na wala hawawaambii muhame, ihameni nchi mwende mtakapokwenda, hawajathubutu kuwaambia hilo. Bas antabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Waislamu una jukumu la kuwafanyia ihsan, Waislamu tuna jukumu la kuwafanyia wema. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, tuwafanyeni wema, wa tuqsitu ilayhim, na vile vile tuwahukumu kwa haki wasiokuwa Waislamu. Inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaohukumu kwa haki. Aya hii kwa mujibu wa ulama tafasiri wanasema inakwenda katika hali zote, hali kuwa ima ni serikali ya Kiislamu ama siyo serikali ya Kiislamu. Aya hii inatumika na ni wajibu kwa Waislamu kuwafanyia wema na kuwahukumu kwa haki wale wasiokuwa Waislamu. Na Waislamu, aya hii zama hizo, kulingana na namna Al-Kashaf anamueleza mmoja wa ulama tafasiri, anasema aya hii imeshuka pale tashaddada almu'minun, walipoishtadi waumini wa Kiislamu fi adawati abaihim wa abnaihim wa jamii aqrabaihim, pale Waislamu wa zama hizo walipojenga uadui na baba zao na watoto wao na jamaa zao wa karibu, kwa sababu walikuwa ni washirikina. Aya hii inateremka ili kuondosha uadui na kuweka mapenzi, asa Mwenyezi Mungu nao vile vile akawaongoza katika njia iliyonyooka. Waislamu, hakika ni lipi jukumu letu sisi Waislamu tulioko Kenya? Kizingatia wazi ya kwamba watachaguliwa baada ya siku tatu hivi viongozi wa nchi hii ya taifa la Kenya. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله أن يكون رحمة للعالمين، سيدنا Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Wapenzi wa Kiislamu, nchi hii ya Kenya ina makabila zaidi ya 40, na kila kabila nchini Kenya pana Waislamu katika makabila haya zaidi ya 42. Ni lipi jukumu la Waislamu katika kudumisha amani nchi ambayo kwamba na wao vile vile wanaishi? Kuna baadhi ya watu wanashangaa, wanashangaza kujaribu kujibainisha wao na kujiondoa wao kuwa sio wa Kenya, ilhali ni Waislamu ima. Mfano, ikiwa umezaliwa katika nchi, unakuwa ni mfuasi na mwenyeji wa nchi hiyo, na unapewa uraia ama kitambulisho cha nchi hiyo, na unakuwa ni mwana nchi hiyo, uwe ni Muislamu usiwe Muislamu, hili liko wazi. Kwa hiyo kwa mtizamo wako wote ule, kama Muislamu una jukumu la kuhakikisha ya kwamba nchi yako daima inakuwa na amani, kwa sababu Uislamu ni dini ya amani. Wallahi, Uislamu sivyo namna unavyofikiriwa na baadhi ya wanadamu. Hakika Uislamu ni dini ambayo kwamba inapiga vikali umwagikaji wa damu, unakataa wazi wazi dhulma za kibinadamu, kwa sababu ni dini ambayo kwamba kutoka zama za Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mstari wa mbele kuchunga na kuhifadhi mali na uhai wa mwanadamu. Sasa sisi Waislamu wa sasa, sisi Waislamu tulioko nchini Kenya, tuna jukumu, tuna wajibu wa kuona ya kwamba si uchaguzi tu, hadi siku za mbeleni nchi hii ya Kenya inadumu amani, amani, amani. Na ni masikitiko naweza sema, kwa sababu kila khatibu ama kiongozi wa kidini ni kiongozi na maneno yake yafaa yazingatiwe na yana athari katika jamii. Ilikuwa ni busara na hekima kwa mashehe zetu, viongozi wa Kiislamu, wakawa wako mstari wa mbele kueneza maneno ya amani, kuhimiza Waislamu na Wakenya kuwa na amani na kuwa ni wapatanishi wa kati na kati katika viongozi wote nchini. Shehe akiwa ni mpatanishi, ni mtu wasit, ni mtu wa kati na kati, anakuwa na fursa dhahabia. Lau wale viongozi watatofautiana kiideolojia, kifikra, basi atakuwa na wepesi wa kuwapatanisha na kuwahimiza vile vile wao wawashajiishe na wengine vile vile wapate kudumisha amani nchini. Kwa hiyo sisi Waislamu tuna jukumu, na sisi Waislamu tunafaa hakika tuwe tuko mstari wa mbele, si majirani, sio tunaofanya nao kazi, sio tunaoishi nao, walio katika maeneo ambayo tunaowajua, hata kama wao sio Waislamu, tuwahimize na tuhimizane sisi kwa sisi katika swala zima la kudumisha amani. Mimi naye ndio nchi yetu hii tunaoishi, tupende tusipende. Allah subhanahu mimi naye katuumba kuwa Wakenya nchini Kenya. Be proud to be a Muslim and be thankful to be a Kenyan. Hakika jifahiri kuwa Muislamu na mshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kuwa Mkenya, kwa sababu wako watu miongoni mwa watu ulimwengu huu hawajui wako katika nchi ama hawako katika nchi, kwa uhasama na vita vya kuendelea miaka na mikaka. Ahbabi kiram, Si mwenye kuwachosha sana. Lakini Waislamu, sisi Waislamu bila amani hatuwezi kuishi vyema. Sisi Waislamu bila amani hatuwezi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Waislamu bila amani hatuwezi kujumuika na wengine tukajikita na kujimakini katika kutekeleza lengo letu la kuabudiwa kama wanadamu na Waislamu katika Kenya hii. Kwa namna yoyote ile, mimi nawe kuwa ni Waislamu tunahitaji amani kuliko kitu chengine chochote kwa sasa. Tunahitaji amani kuliko mali, tunahitaji amani kuliko biashara, tunahitaji amani kuliko undugu, tunahitaji amani kuliko elimu, tunahitaji amani kuliko kila kitu, sababu bila amani hata vyote hivi haviwezi kufanyiwa kazi na kuendelea. Na sisi Waislamu hakika Allah subhanahu kishatueleza bayana udhaifu wa mwanadamu kwa ujumla. Inasikitisha na inakuwa ni aibu ikiwa Muislamu hatokuwa na jukumu na kuwa mstari wa mbele kupigania, kutetea na kueneza amani katika nchi hii. Itakuwa ni aibu. Sababu gani? Kwa sababu sisi dini yetu Allah subhanahu na vile vile kwa ziada ya mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeka bayana kivitendo na kimaneno umuhimu wa sisi Waislamu kujikita na kujimakini kueneza amani popote pale tulipo. Na kwa mwanadamu ana mapungufu makubwa sana, na kwa mwanadamu ni mtu ambaye kwamba hatambui ya kwamba ile amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ya ulimwengu inapaswa kufanyiwa kazi, ilhali huyu mwanadamu amana hii haiwi ni mwenye kuifanyia kazi. Waislamu, kabla sijashuka katika mimba hii, napenda tuzinduane hivi. Sura Al-Ahzab, tizama Muislamu, aya ya 72. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza maneno haya kumweleza mwanadamu namna hii. Allah anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardh wal-jibal ala as-samawati wal-ardi wal-jibali fabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hakika Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amana, hakika yetu sisi. Allah anasema hakika yetu sisi, haina maana kuwa yuko zaidi ya mmoja. Hii ni ismu inaonyesha taadhim yake Allah subhanahu, ni jina ama ni neno linaloonyesha ukubwa na utukufu wa Allah jalla jalaluhu. Aradna al-amanata ala as-samawati, tuliichukua amana tukaielekeza kwa mbingu, wal ardhi, na ardhi, wal jibali, na majabali. Fa baina yahmilaha, vitatu hivi vilikataa kuchukua amana hii. Waashfaqna minha, na wakajinyenyekeza na kujigopya dhidi ya uzito wa amana ile. Wa hamalaha al-insan, lakini mwanadamu asijulikane ni wapi alipotokea, guu mosi guu pili, mbio mbio akairukia kuichukua yeye amana ile. Innahu kana dhaluman jahula, hakika ya mwanadamu ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake na ni mjinga kwa wajinga. Kwa wanadamu wote ni wingi wa udhalimu na ni wajinga wa wajinga. Al-amana inayokusudiwa hapa zimekuja maana zaidi ya moja Waislamu za kueleza amana inayokusudiwa hapa, kama namna kina Mujahid na Ikrima na ulama tafasiri wengineo walivyoeleza amana hii. Baadhi wanasema kwa amana inayokusudiwa hapa ni uongozi, ukhalifa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, ndiyo amana inayokusudiwa hapa. Wakasema wengine amana inayokusudiwa hapa ni kalima tauhid, ni kilma cha tauhid.
Wakasema wengine amana inakusudiwa hapa ni Al-Qur'an, ni Qur'ani tukufu. Kwa sisi Waislamu, ili Mwenyezi Mungu kwa kutupenda akawa ni mwenye kutuondosha na huu udhalimu na huu ujinga kama wanadamu, akamtumiliza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam na vitu viwili vya kukabili vitu viwili vya kukabili dhulma na ujinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeana jawabu hili katika sura Al-Jum'a. Tizama aya ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qabli lafi dhalalin mubin. Ili mwanadamu akabili ujinga, ili mwanadamu akabili udhalimu wa kudhulumu na kupora mali ya watu na kumwaga damu na kuwadhalilisha wengine na kuwasambaratisha wengine na kukosa kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Allah Subhanahu ni yeye ambaye kwamba ba'atha fil ummiyina rasulan, ametumiliza katika wasiojua kuandika na kusoma mtume, minhum, miongoni mwao, yatlu alaihim ayatihi, ili apate kuwafikisha wao aya zake, wayuzakihim, na awatakase hao, wayuallimuhumul kitaba wal hikmata, na waelimishe wao kitabu na hikma, kuondosha dhulma na kuondosha ujinga katika ardhi hii ni mpaka uwe na kitabu na hikma, Al-Quran na sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ndizo hizi ambazo mimi nawe tumetunukiwa, tumepewa, tuko navyo viwili hivi. Waislamu, kama ni kwa hii ni jukumu langu mimi na jukumu lenu nyinyi kuona ya kwamba tunaiombea nchi hii amani, kuona ya kwamba tunahimizana sisi kwa sisi na hata wasiokuwa sisi umuhimu wa kudumisha amani, kwa sababu bila amani uhai wa mwanadamu hauwezi kuendesheka kwa namna iliyo mufti na kwa namna inayopendeza. Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ibadallah, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وخلفاء الراشدين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الأمن في كينيا. اللهم إنا نسألك الأمن في كينيا. اللهم إنا نسألك الأمن في كينيا، فإنك السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. واجعل أمورنا في كينيا كلها سهلة، واجعل أمورنا في كينيا كلها سهلة، واجعل أمورنا.